Ya magonjwa haya yasiyotibika ambayo yanashindikana kwa madaktari, lakini nimekwambia kwa Mungu yanawezekana. Magonjwa haya hasa ni ya kiroho, magonjwa ya kiroho. Ninaposema magonjwa ya kiroho ni magonjwa ambayo yanakuwa kwenye ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana, ulimwengu usioonekana. Na haya magonjwa yanaweza kukuumiza kama magonjwa yanayoonekana. Kwa mfano, unaweza ukapatwa homa na ukaenda kupima, kwa sababu ni magonjwa ya kiroho, madaktari hawatayaona. Unaweza ukanywa vidonge ama dawa mbalimbali ambazo unajua zingeliweza kukusaidia, lakini utakuta zile dawa hazitakusaidia. Kwa hiyo utakuta kwa namna moja ama nyingine unaendelea kupata hiyo changamoto. Lakini unapokuja kwa Yesu, Yesu anaweza kukusaidia katika jina la Yesu. Magonjwa haya ya kiroho yako ya aina nyingi. Magonjwa haya ya kiroho yako ya aina nyingi. Haya asili yake ni magonjwa ya kiroho, hayawezi kupona kwa kupitia madaktari ama hospitalini ama kwa kunywa madawa kama kawaida. Utakunywa dawa lakini utaendelea kuumwa. Tunayaita magonjwa ya kiroho. Magonjwa yanayotokana na aina mbalimbali, kuto kumtii Mungu, kufanya dhambi, kuyakataa maagizo ya Mungu. Magonjwa haya unaweza ukayapata na yanaweza yakakupelekea wakati mwingine mpaka kifo kwa sababu ya kutokutii. Kwa hiyo niombe unisikilize. Kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza mstari ule wa 19 hadi wa 20. Angalia maneno haya, anasema kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi. Mstari wa 20 anasema bali kama mkikataa na kuasi mtaangamia kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Unaweza ukaona yani anaposema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, maneno haya Mungu aliyasema kupitia kinywa cha nabii Isaya. Alikuwa analiambia taifa la Israeli baada ya kumwacha Mungu na kumwasi Mungu, wakakutana na changamoto kubwa. Mungu anamtuma anamwambia, waambie wana wa Israeli, wakikubali na kutii watakula mema ya nchi, lakini wakikataa wataangamia kwa upanga. Wanakataaje? Hakuna mtu yeyote aliyewahi kukaa akasema Mungu sikukubali, wala Mungu sikutaki, wala Mungu akamwambia Mungu ninakataa kufanya kile unachokisema. Hapana, watu wote huwa wanaonyesha wanakubali, lakini wanapofika kwenye matendo wanakuwa kinyume kabisa, wanaenenda tofauti na vile Mungu anavyotaka, na vile Mungu anavyotaka. Na vile Mungu anavyotaka wanatenda kinyume. Na ndiyo Mungu anasema usipotii utaangamia kwa upanga. Mfano, neno la Mungu limekataa usizini. Mtu yeyote anayezini, Biblia inasema hana akili kabisa. Lakini pia yamewekwa madhara yatakayompata. Alafu kutokutii kwako ni huku, anatokea mwanadamu anakwambia usizini ama msijamiane bila kondom, akifikiri kwamba kondom inaweza kuepusha ugonjwa. Nataka niwaambie katika jina la Yesu, magonjwa haya ni ya kiroho, na wakati mwingine watu wamekosa maarifa kwamba magonjwa haya yanaweza kuingiaje kwa mtu. Mimi nisikilize, nikupe elimu ambayo huijui. Sikia nikwambie, ninavyojua unaweza ukazini na ugonjwa wa ukimwi usipitie hapo ambapo unafikiri kwamba utapitia pale, ukashangaa unavamiwa. Haya ni magonjwa ya kiroho, ni spirit ambazo Zinaelekezwa kwako kwa sababu ya kutokulitii neno la Mungu. Na ngoja nikwambie, baada ya vitu hivi kuja nchini, kondomu zikawa nyingi, watu wanajikinga kweli kweli, lakini hata zilipokuwa zimeingia idadi ilikuwa inaonyesha waathirika wanaendelea kuwa wengi, wanaendelea kuwa wengi. Kwa sababu gani? Hakuna mtu yeyote anayeweza kupambana na Mungu akafanikiwa. Na hapo mahali ulipo, huwezi kuniambia ulijitahidi sana kujikinga na kondomu ndiyo maana bado uko salama mpaka sasa. Unaweza ukavaa sana, lakini kwa kuwa ni dhambi, Biblia inasema dhambi ina nguvu kuliko mauti. Mapenzi yana nguvu kuliko mauti. Mapenzi aina ya dhambi yana nguvu. Ndio maana vijana wengi unakuta wanajiwekea utaratibu wa kutumia mipira, lakini baadaye unakuta wameiacha kwa sababu kinachotenda kazi ni kitu kingine tofauti. Nataka nikwambie kwamba unapokuwa unafanya hivyo, unamuasi Mungu. Kitakachotokea, itakuja spirit inayoingia kwako kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya kutenda dhambi. Mauti itakuja na utaangamia. Nisikilize, Biblia inasema hivyo. Hauwezi ukapona ukikubali kuyafanya mapenzi ya Mungu, utakula mema ya nchi, lakini ukikataa utaangamia kwa upanga, utaangamia kwa upanga, utakufa. Maneno haya yanaweza kuwa magumu kwako, lakini nikwambie, watu wote ambao waliamua kutenda dhambi, dhambi inatokana na tamaa, alafu tamaa inazaa dhambi, alafu dhambi mama mzazi wake, mtoto wake anakuwa mauti. Ukitenda dhambi huwa unajua mauti inakuja. Na leo ninakutahadharisha, kuna magonjwa ambayo umeyapokea kwa sababu ya kutokuitii sauti ya Mungu, na yapo yanakuendesha na uponi. Mungu amenipa ujumbe huu mahususi kwa ajili yako. Natamani nikuhudumie. Leo nimeshinda nikihudumia watu waliokuwa wanateswa na magonjwa haya, na Mungu amewafungua kwa namna isiyokuwa ya kawaida katika jina la Yesu. Na ninaomba ufahamu kabisa kwamba Mungu akisema amesema, hakuna wa kumpinga. Akishasema amesema, hakuna yeyote anayeweza kumpinga. Akisema ukienda hivi utakufa, huo unajua kabisa kwamba huwezi kupona katika hiyo hali, lazima utakufa. Lakini ukimwamini yeye, ukaamini kabisa kwamba Mungu anaweza kukusaidia, ukatii, hautakufa hakika. Chagua lililo jema leo na Mungu atakuhudumia. Inawezekana naongea na wewe, lakini unayo magonjwa yanayotokana na kutokutii. Natamani Mungu akusaidie.